Sasa tusiongee sana kama we kama ni msanii hapa Tanzania unasema kwamba umeshafika international, kajaze watu 20,000 O2 Arena pale. Ukishamaliza, kwa sababu ambao wamefanya pale ni Ido, Burna Boy na ni Wizkid, alafu Asake sasa hivi. Asake katoka kujipima pale, kaona kabisa inawezekana. Burna Boy sasa hivi yuko kwenye watu 100,000 ndo anatafuta kwenye, umeelewa? Nitajie sasa wewe hapo, wewe ni mtaalam kabisa wa hii industry na ni kijana. Nitajie msanii mmoja wewe unahisi anaweza kujaza O2 Arena mwezi ujao. Nitajie tu, ni hisia zako, sio kwamba wewe nitajie, kuna ambaye wewe unamfikiria? Sasa basi hatujafika international. Kwenye mavazi, kwenye nguo, kwenye muziki, umeelewa? Kwa hiyo vijana tuache wafanye kile wanachokifanya. Sawa, ili mradi hawavunji sheria za nchi na wajitahidi wasikiuke maadili, kwa sababu hii nchi inaendeshwa na maadili ambayo maadili yanasimamiwa na BASATA. Lazima ufanye kazi kwa ndani ya sheria za nchi na za BASATA
Tuambia kwamba vijana tuache wafanye vitu ya kwao.
ya kwao. Ile issue ya hip hop. Hip hop ni utamaduni kama Rastafarian. Sawa. Utamaduni wa Rastafarian na muziki wake ndio unaitwa reggae. Sasa ukiwa kwenye utamaduni wa Rastafarian unaishi ndani, yani lazima uzingatie, sio sheria, tuseme sijui ni kanuni, umenielewa? Kuna nguzo lazima
Kama ambavyo wanaishi na Rastafari.
Umeelewa? Sasa hip hop ni hivyo hivyo. Hip hop ni hivyo hivyo. Ndio maana mimi nikawa na wasiwasi kwamba kama ataenda huku itabidi afanye vitu ambavyo vitakuwa vinakuwa tofauti. Sio ukifanya rahisi kwa yule ambaye anakuja kukuchallenge. Kumbuka kwamba ukiwa best hip hop artist, everybody is coming for the crown. Sasa ukiwa unafanya vitu vile kijinga jinga vile, ni rahisi watu kuvitumia kwenye this song kukudidimiza wewe. Ndio maana tunajitahidi kwamba unawashauri usifanye kwa sababu vitakuja kutumika against you. Na kweli Bwana Brian alivyoanza tu yale mambo yake, akamwonyesha jamaa kavaa nani ya kitambaa na cheza cheza sio, akamwonyesha nani naye alikuwa kwenye set sijui, akasema this is the best they got. Umeona sasa?
Afande Sele huyo naye anakuja kwenye piano. Yupo mjini hapa na Chino anafanya
Kufanya mapiano sio, turudi sasa, kufanya mziki wa nchi nyingine sio kitu kibaya, ni mbinu ya biashara. Kama unataka kuingia kwenye soko la South Africa, unajitahidi kutumia sound yao, inakuwa rahisi ile ya kuingia kwenye soko. Lakini sio kwamba sasa kwenye nyimbo 10 unafanya zote. Umenielewa? Mimi nilichokuwa naongelea kwamba una mix kwamba ngoja nifanye hapa Afrobeat ili niweze kwenda East, West, lakini bado lazima ufanye nyimbo ambazo ni za umeelewa sound yako ya nchini kwako. Nikasema basi angalau chukua mapiano changanya na singeli ambayo Lava Lava kafanya kwenye remix ya Tajiri. Unaona, yani ile ni sound hamna. Hata ukienda kwenye Grammys ni sound ambayo iko unique. Ni kama Asake. Asake kachukua Afrobeats akachanganya na mapiano, ndio ile sound yake pale. Umenielewa? Ni mbinu tu za biashara. Sijasema watu wasifanye. Nilichokuwa nasema ni kwamba watu wajitahidi tu kuwa wabunifu. Sio kwamba unaichukua Bongo Flava afu unaenda unaipiga vile vile, wewe ni Nigeria. Hauwezi kushindana na sisi Flavor. Umenielewa? Sasa ndio hicho kitu nilikuwa naongelea kwamba wafanye, lakini basi mix ili upate kitu fulani ambacho ni unique. Yes.
Sawa master. Unawasaidia sana vijana hao ambao wana ndoto za kufika mbali kupitia vipaji vyao vya muziki. Moja ya sehemu ambayo ni athari kubwa kwa wasanii ambao wameshatangulia kwenye industry wamefahamika ni wasanii wengi kuwa na tatizo la afya ya akili ambalo linasababisha wengi kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya na nini, nadhani utakuwa ni shahidi. Hawa vijana ambao mnawatengeneza wawe wasanii wazuri na bora wa baadaye kwenye misingi ya kuhakikisha pia kwamba changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye muziki haziathiri akili yao, mnafanya nini?
Hiyo sio shughuli yetu. Sisi kazi yetu ni yaani sio wanafanya biashara. Sisi tuko katikati, kati yetu ni kusema tu tumeenda Kigoma kuna hawa, tumeenda Mwanza kuna hawa. Ulaya platform kama hii, hawa wa huku wanakuwaga wanawasiliana na platform kama hii kwamba huyu hapa namuomba jamani, hata asiposhinda mimi nataka nifanye naye biashara. That is what is, hiyo ndo link ambayo ina miss hapa Bongo. Record labels na management wanaona, lakini eti wamekaa tu. Lakini afu watu wako busy kwamba nyinyi mnatengeneza. Sisi hatutengenezi. Hii ni tunavumbua vipaji. Finished. Yani hiyo ndo kazi ya hii hapa ya BSS. Hii BSS sio record label.
BSS haina studio, BSS haina producers, haina writers, haina composers. Kazi yake ni tu ni kusema kwamba on a TV based reality show kwamba jamani, kuna hivi vipaji. Ulaya top 20, Sony, Universal wameshawapigia simu, tuseme vile vipari wameshasema huyu hapo ni wa kwetu, wanakula deal.
Wanakula deal.
Kule ni standard, yani wanasubiria kabisa vipindi kama hivi vije, kwa sababu unaenda kuwarahisishia. Otherwise zamani ilikuwa wao ndo wamlipe mtu, alikuwa anaitwa A&R, ndo anazunguka nchi nzima kwenda kutafuta vipaji, ambayo ilikuwa very expensive. Lakini hapa Tanzania tunafanya kila mwaka. Wadau kazi yao ni tuna show ya TV inaisha, vile vipaji vinateketea. Afu wanasema kwamba BSS nyinyi hamjui kusimamia. Hatusimami, hii sio record label, hii sio studio.
BSS inavumbua
Ni kampuni ya kutengeneza vipindi vya TV. Sawa, mojawapo ya vipindi ambavyo inafanya ni kwenda mikoani kutafuta, kusaka vipaji, lakini hamna record label. Benchmark sio record label, sio, hamna studio, hamna beatmaker.
juu ya uwezo wa sikio la Master J kusikia mziki mzuri. Mwezi wa 9 tu ambao ni robo tatu ya mwaka, ambao tunakuwa ngoma tano ambazo unaamini ni best na wasanii waliofanya hizo ngoma wamefanya kitu kikubwa sana.
Naomba nisiende huko bana. Next question. Hapana, huko siendi.
Kweli Master.
Hapana, hapana.
Huwa unanyooka sana Master, tusipepese macho.
Hapana, nimeshakuwa yani sasa hivi naelekea kuitwa babu, kwa hiyo nataka nitulie sasa hivi.
Zipo. Hutaki ugomvi na
Nataka nitulie kidogo.
Sana kwa sababu Watanzania wanasema ukisemaga ukweli kweli matusi yanakuja na nini, lakini ni lazima tunyoke ili pia wale ambao wanafanya kizuri akisikia Master J anajua
Sikiliza, vijana wetu wanafanya vizuri, umenielewa? Kwani ushahidi uko wapi? Kwa sababu wasanii wetu wako vizuri. Matunda ya ambayo yanaonyesha kwamba vijana ambao musicians na beatmakers na kwamba hela zinatengenezwa. Watu wa magari ya milioni 200 brother, alafu sio moja, watu sasa hivi wanapaki manne. Tuko vizuri, yani tuko vizuri, ingawa tunaweza tukawa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi wanapaki sijui viti, sijui marenji, wenzetu wanapaki Bugatti, sijui inaitwa nini, sijui Veyron, sijui nini, umeelewa, magari ya dola 600,000. Msanii gani aliongelea kabasi, sijui aliongelea Bahati, sijui kuna msanii aliongea akasema, jamani, there's something we have to do, kwa sababu haiwezekani kwamba Watanzania wanakuja wanatufanya hivi. Sasa the next level ni kwenda wapi? International.
Afrika na dunia kabisa.
Kwa hiyo inabidi sasa tujipime against wa Nigeria wale top. Wa Nigeria wote kabla waanza kwenda hivi nje, wanaanza kujipima eneo hili moja. Kuna ukumbi unaitwa O2 Arena. Sasa tusiongee sana, kama we kama ni msanii hapa Tanzania unasema kwamba umeshafika international, kajaze watu 20,000 O2 Arena pale. Ukishamaliza, kwa sababu ambao wamefanya pale ni Ido, Burna Boy na ni Wizkid, alafu Asake sasa hivi. Asake katoka kujipima pale, kaona kabisa inawezekana. Burna Boy sasa hivi yuko kwenye watu 100,000, ndo anatafuta kwenye, umeelewa? Nitajie sasa wewe hapo, wewe ni mtaalam kabisa wa hii industry na ni kijana. Nitajie msanii mmoja wewe unahisi anaweza kujaza O2 Arena mwezi ujao. Nitajie tu, ni hisia zako, sio kwamba wewe nitajie. Kuna ambaye wewe unamfikiria?
Hayupo.
Sasa basi hatujafika international.